Ambao hawajui Miss World nini kinafanyika, nipende tu kuwakumbusha kwamba Miss World ni shindano, kuna finali, lakini kabla ya finali kuna challenges mbalimbali ambazo zinafanyika hapo katikati mpaka kufikia finals. Kuna challenges kama Miss World Talent, Miss World Top Model, Miss World Multimedia, Miss World Head to Head na vitu kama vile. Mimi nilijikita sana kwenye mradi kazi, which ndo kiini cha Miss World, Beauty with a Purpose. Mrembo ambaye anasaidia jamii yake kupitia mradi kazi wake. Kwangu mimi nilikuwa na project inaitwa My Blood My Generation, kwa Kiswahili ni damu yangu kizazi changu. Nilianza hii project mwaka 2021 kabla hata sijafika Miss Tanzania, na aim yangu ilikuwa ni kupunguza vifo vya akina mama na watoto. Historia fupi. Mimi nilianza hii project kwa sababu dadangu alipoteza mtoto wake akiwa na miezi 8 tumboni. Na katika hii process nzima niliona jinsi gani alikuwa affected na hichi kitu, mpaka akawa amekuwa affected sana, hata akili yake ikawa haiko sawa, ana depression sana kwa sababu amepoteza mtoto wake akiwa hata hajajifungua. Nikasema kwa nini hichi kitu kinatokea? Ngoja mimi nifanye kitu ili hivi vitu visiendelee kutokea. Na kipindi hicho nilikuwa tu na idea ya kwamba nataka nifanye, lakini baadaye nikaja akaanzisha project ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan akasema kwamba sisi wote tunatakiwa tujiunge pamoja, tusaidie kina mama wajifungue salama, jiongeze tuwavushe salama. Kwa hiyo nika merge hii project anayo campaign ambayo ameanza Mama Samia na kile kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kukifanya, nikasema this is a very good thing, ngoja nifanye hichi kitu. Ndio nikaanza nacho kabla sijaenda Miss Tanzania, na kwa bahati nzuri nikashinda Miss Tanzania Beauty with a Purpose. Nilikuwa mshindi namba 1. Baada ya pale nikaenda Miss World na nikaingia top 10 Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo Tanzania imetajwa katika nchi 10 bora kutoka kwenye nchi 112 bora, Tanzania imeingia top 10 Beauty with a Purpose project kupitia project yangu mimi ya My Blood My Generation ya kupunguza vifo vya mama na watoto kipindi cha kujifungua kutokana na damu nyingi kuwatoka, lakini pia kuboresha afya ya mama na mtoto. Na project yangu pia imeweza kunipa marks nyingi, nikaonekana kule mpaka nikaweza kufika top 40 ya Miss World. Kwa hiyo kwa Tanzania mwaka huu tumeweza kuingia katika nchi 40 bora kati ya nchi 112 duniani. Kwa hiyo nawashukuru sana watu wote walio support kwenye project na walionipigia kura. Nilikuwa na campaign mbalimbali pale nikiwa Miss World kama Save the Tiger na nini, nimeiona hii kwenye mitandao ya kijamii, lakini zile zote zilikuwa ni kuomba kura kwa Watanzania. Na kitu ambacho napenda kuambia watu wanaoniangalia leo, especially wasichana wadogo ambao wana ndoto, napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa natamani sana kuwa Miss Tanzania tangu na miaka 8 nikiwa darasa la 3 primary school. Na nilikuwa nahisi kama haiwezekani, lakini kwa kumwamini Mungu, jitihada na imani niliweza kufika kwa Miss Tanzania na hata kwenda Miss World na kufika top 40 Miss World na kufika top 10 Beauty with a Purpose Miss World. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Na hii Damu Yangu Kizazi Changu ni project ambayo imejikita kwenye kupunguza vifo vya kina mama na watoto wanaopoteza damu nyingi kipindi cha kujifungua, kama watoto ambao wanazaliwa na anemia au wakina mama ambao wanapoteza damu nyingi, kwa hiyo inabidi waongezewe damu kipindi cha kujifungua. Nilianzia pale, lakini baadaye nikaona kama haitoshi kwenye damu peke yake. Kwa hiyo nikawa naendelea kwenye vitu vingi kama kuprovide wheelchairs, kuprovide viti vya kuchangia damu, kama kupaint ward za watoto, kujiunga na TAMA ambayo ni Tanzania Midwives Association, kujua wale wakunga wanafanya nini ili kuendelea kusave maisha ya kina mama na watoto. Project ilikuwa ni kubwa sana. For now, nilivyokuwa Miss Tanzania nilikuwa chini ya Miss Tanzania Organization, na mpaka sasa hizi niko chini ya Miss Tanzania Organization. Nimeenda Miss World, nimerudi. Sasa nitaendelea na maisha yangu kama Halima Kopwe. Miss Tanzania itabaki kuwa pale, lakini in the future na plan kuendelea kama organization yangu sasa ya Halima Kopwe, kama mnavyoona Doris Mollel Foundation na vitu kama vile. Kwa hiyo huko mbeleni nitakuwa na foundation yangu ambayo itaendelea na mradi kazi wangu ambao umetokea Miss Tanzania. Sijui kama nime make this point clear. Nilikuwa na mradi kazi nikiwa Miss Tanzania na mpaka nafika Miss World na mpaka nimerudi, na hatuishii pale, tutaendelea nao. Hii ni project ya maisha. Interview ya kwanza nilofanya kwenye mradi kazi ilikuwa Muhimbili. Mara ya kwanza nenda kuchangia damu 2021 nikiwa nimetoka Miss Eastern Zone. Nilisema huu ni mradi kazi wangu wa maisha. Kwa hiyo changamoto kwangu hazikuwa nyingi sana. Ninachoweza kusema ni kwamba ukishajua mashindano unayoenda yanahitaji nini, sio kazi ngumu sana kuhakikisha kwamba unapeleka taifa lako mbele. Kwa mimi hapa nilikuwa Miss Tanzania Organization, nilihakikisha project yangu inakuwa strong. Na kila nilikuwa nataka nikifanya kitu napewa ruhusa kutoka kwenye organization yangu, nafanya vitu vyangu. Kwa hiyo nikawa na uhakika kwamba project yangu itafika mbali. Although kila mrembo kule alikuwa na project nzuri, kuna watu wana project zao nzuri sawa, lakini yangu kwa sababu ilikuwa it comes from my heart Na nilikuwa na support kubwa sana nikafika mbali. Kwa hiyo hata kwa warembo wengine wanaofuata mbele yangu, Miss World kiini chake ni beauty with a purpose. Kwa hiyo wewe ujikite sana kwenye beauty with a purpose, lakini kuna mambo mengine ya kufanya pia. Kuna unakutana na warembo wametoka Croatia huko, wamejikita kwenye, wameshinda World Cup mara 30 huko mara ngapi. Kwa hiyo wamejipanga kwenye sports, wamejipanga kwenye top model, wamejipanga kwenye talent, wamejikita kwenye kila kitu na wanaweza. Kwa hiyo usijipange sana kwenye kitu kimoja. Kwa warembo ambao wanataka kuingia sasa Miss Tanzania au 2024 tunawasubiri na Tracy Nabukeera ambao anaenda next baada ya mimi, napenda tu kuambia kwamba ujipange kwenye kila kitu. Kule kila msichana anayoenda anataka crown ya Miss World. Sila Mwanukuzi pia ni Miss World Tanzania 1998. Kuna mambo mengi sana aliniambia. Nimeongea na warembo wengi waliopita wakawa wananisaidia kufika pale. Mimi napenda kuambia Watanzania kwamba kama mimi nimefika top 40, basi Tracy mtegemea atafika mbali zaidi. Kwa sababu kuna mengi nimejifunza na kuna mengi nitamwambia na ninaamini ana muda mwingi wa kujiandaa. Mimi nahisi kama ni wale ninavyosema kila kitu kinawezekana. Na maanisha nilichokiona kule hakuna maajabu ya kusema kwamba Tanzania hatuwezi kufika pale juu kabisa. Kwa hiyo tukiendelea kushikana mkono mimi, Tracy, Miss Tanzania aliyopita, I believe namba ya ambayo mimi nimefika, Tracy ataipandisha juu zaidi na anayefuata atapanda juu zaidi. Mimi nilipokuwa naondoka airport, ukiachana na nilipofika, nilisema as I'm going to Miss World, na hakikisha Tanzania itatajwa na itasikika kwenye masikio ya watu Miss World. Na imetajwa na imesikika. Na ninaamini Tracy anavyoenda ataipandisha juu zaidi ya pale mimi nilipofika. Na
Tunaishukuru kamati hii kwa sababu wametimiza matakwa yote. Miss Tanzania, kwa kweli tunakushukuru, umetimiza kila lile ambalo lilitakiwa kufanya kwa BASATA. Lakini pia zaidi ya yote tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu ameitendea haki sanaa ya Tanzania. Alianza kupitia filamu ya Royal Tour, amefanya kazi nzuri ya kutangaza utalii na Miss Tanzania kabeba bendera, ametangaza utalii wetu vizuri sana. Lakini kama haitoshi, rais wetu pia sasa somo la sanaa kupitia mtaala mpya linafundishwa. Kwa hiyo tunaamini kama Miss Tanzania alitamani kuwa Miss tangu akiwa shule za msingi, sasa sanaa inafundishwa kuanzia shule za msingi mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, amefanya jitihada kubwa kwa kweli. Tuna rais wa kipekee, ametendea haki nchi yetu na matunda yake tunayaona kupitia Miss Tanzania, ambaye kupitia project yake sasa Tanzania imekuwa ya 10 kwenye ile project. Lakini pia amekuwa mrembo wa 40, ameingia kwenye 40 bora za ulimwengu.
The reason we are all here to celebrate not only her external beauty, but the strength, intelligence, and grace she has embodied. And she has really presented us in a way that we were not ready, but of course we were ready, and we are happy for that. Also, we would like to extend our deepest gratitude to the Miss Tanzania organization for providing a platform for young women to showcase their talents and share their unique stories with the world, as Halima did. So thank you so much, and Ramadan Kareem to all.